Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ndio tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu baada ya Juma Lokole kuwa amechukua ile video ya kwake Hamisa Mobetto ambayo anamsifia mpenzi wake, anatamani amnunulie zawadi mama mkwe wake kwa sababu kamzalia mwanaume ambaye anamjali, mwenye upendo wa kweli. Kwa hiyo heshima zote ziende kwa mamake na huyo mwanaume Hamisa Mobetto huyo. Juma Lokole ameweza kuchukua video akaipost kama nilivyotaka kuletea, lakini watu wamemshambulia na kusema kwamba Juma Lokole, kwani unaposema kwamba Zamaradi ndo mwanamke pekee wa kujivunia, kwa hiyo Hamisa akipata mwanaume yeye asijivunie, asijisifie na mpenzi wake? Mbona kina Wolper na Mitindo kila siku wapo kujisifia na wapenzi wao, wanajisifia na mpenzi wake Wolper. Hamisa yeye ni nani asijisifie? Wanamwambia Juma ni wivu tu, lakini vile vile Juma Lokole kitendo cha kumposti Hamisa Mobetto basi kwao wanaona ni furaha kubwa sana, kwa sababu mara nyingi Hamisa huwa apostiwi na Juma Lokole. Tuangalie video kwanza.
I feel like this is a person that I want to spend the rest of my life with. For the first time, not actually for the first time, but like in a very long time, I have nimepata mtu ambaye tunaongea lugha moja, like we speak the same language and everything's just so easy with him. Everything's just so perfect. Too good to be true, but I want to marry him. I want to marry my man. Yo, I want to like cook for him. Like kumpikia, kuandalia nguo aende kazini. Like, I'm just happy. I'm like in love. I think I'm in love. I think I can feel it. And yani mahusiano yenyewe mapenzi yenyewe sio mapya ya muda mrefu tu, lakini I want this one person, just this one person, just this. Uba, uba. I want to, I don't know, maybe I should get, si nimnunulie mama yake zawadi. Tunazaje mtoto mkijana, nazaje mwanaume ana tabia njema, anaongea vizuri, ana tabia njema, anaongea vizuri, ana macho mazuri. Anyways, kama nilivyosemaga pale awali kwamba kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi.
Kama mtu kuangalia Juma Lokole kwa alicheka sana akasema kwamba sio mbaya kumsifu mpenzi wako, mjue, ila naona kama haya yote ni maigizo tu bado. Na Zamaradi asemeje na mmewe? Kimya kimya anafanya vitendo tu. Fanya vitendo mlembo, tuone hizi hadisi tushazisikia sana. Mbona nampenda, anapambana siku hizi. Nampenda lakini siku hizi anapambana. Baada ya kusema hivyo, maoni ya watu akawa ni mengi sana hapa kujaribu kumkosoa Juma Lokole. Kwa hiyo unataka kusema dunia nzima Zamaradi tu ndio ana furaha kwenye mahusiano yake? Acha kupangia mtu maisha yake. Mbona haupendagi Hamisa awe na furaha? Unamchukia, utafikiria alikuulia mama yako. Pumzisha mtoto wa watu. Watu wasisifie wapenzi wao eti Zamaradi, kwani Zamaradi kanunuliwa dunia nzima mpaka iwe ajabu? Peleka upuzi wako huko Juma. Unasema kwamba hivi kwanza anaongea nini? Mimi mbona sielewi jamani, nasikia tu amange ngo, yani kama kasungula fulani hivi, matamshi hayatoki vizuri. Unasema kwamba haya yote kumkomoa Diamond, lakini wala Diamond hata hana muda na huyu mwanamke tena. Unasema kwamba kwa hiyo unataka kusema dunia nzima Zamaradi tu ndio ana furaha kwenye mahusiano yake? Acha kupangia mtu maisha. Mbona haupendagi Hamisa wewe awe na furaha? Unamchukia, utafikiria alikulia mzazi. Juma Lokole, hemu acha basi. Unasema love is beautiful things, na ni sawa kabisa kumsifia mwanaume wako anayekuonyesha upendo na kukujali, sio dhambi. Haijalishi kesho nini kitatokea. We enjoy the moments. We are God knows tomorrow. Yani Juma Lokole usimpangie huyu, mwacha afurahie na msifie mpenzi wake. Wasema ukitaka kujua wenye roho mbaya na maisha ya watu someni comments. Alafu wenye comments maisha yao wenyewe ni very complicated. Wanajifanya kumtukana Hamisa, Wakati kawazidi kila kitu. Wasema ngoja na mie nije nimwage misifa ya mume wangu hapa Insta muweze kujua mume wangu ni nani. Unasema kwamba you are simply hater, kasikie vibaya huko. Unasema kwamba Hamisa will be your last breath, the way you hate ndo anavyozidi kufanikiwa zaidi, anazidi kutrend zaidi. You have tried to so much to put her down but you failed. Every day blessing for her. Laugh, laugh out loud, I can feel your pain. Kwamba anakwambia kwamba jinsi unavyomchukia Hamisa ndo jinsi anavyozidi kufanikiwa, ndo anavyozidi kuwa kwenye trending. Kwa hiyo unazidi kuumia zaidi. Umejaribu kila namna ya kuweza kumshusha, lakini wapi, baraka za Mwenyezi Mungu zinamfuata. Na akasema kwamba anacheka kwa sauti mimi. Anasema maisha ya mtandao ni kazi sana. Sasa lazima kwani amtangaze mwanaume wake, ukiwa naye tu kimya kimya haitoshi. Wanasema kwamba unaona swala dogo kukubali kuoa mwanamke mwenye jamani. Anasema sasa maigizo unayoyasema wewe yana maana gani? Kwani kama range so kanunuliwa na maisha yake kwa ujumla, wewe Juma hayakuhusu. Zamaradi hayuko peke yake aliyejaliwa kuwa na mwanaume ambaye anamnunulia zawadi. Kwa na yeye mwache ajivunie mwanaume wake. Wasema kwa hiyo unataka kusema hana mtu huyu dada? Katulia sana siku hizi. Naona kapata mpenzi na yuko in love kabisa. Katulia wala hataki mbambamba. Wasema acha wivu mwanaume mzima, kwani ukimsifia bwanako ni kosa? Juma Lokole, acha kuwa na wivu wa kijinga. Wasema vizuri umetambua kwamba Hamisa anajituma, hiyo peke yake inatosha. Juma mengine tuachie wenyewe. Kwamba Juma kusema kwamba Hamisa siku hizi anajituma, hicho tu kinatosha kwa mashabiki wa Hamisa. Hayo mengine wawaachie wao mashabiki wataamua. Wasema debe tupu haliachi kupiga kelele. Heri ungekaa kimya Hamisa, huyo mwanamke mwanaume aliyempata tungi sikaandika nini? Wasema roho na kuuma Zamaradi kama walichanga na mume wake je, alafu najifanya eti akajifanya amenunuliwa. Wewe unajua asili wewe. Wasema usimfananisha Hamisa na vitu vya ajabu. Hawa wauza nyumba ya watoto wa Ruge na kusingizia amenunua gari, amenunuliwa na mume wake. Wapi na wapi ndugu yangu? Wapi na wapi ndugu yangu? Wasema acha wivu Juma, au unamtaka mwanaume wa Hamisa ni? Wasema kwamba kwani Juma wewe na Hamisa mlishia bwana? Maana kila anachofanya wewe lazima umkosoe, wakati yeye hanaga shida na mtu. Cha ajabu Mungu anambariki tu kila kukicha na wivu wako huo usiokuwa na maana. Wasema Zamaradi na bwana yake na sisi na bwana yetu. Zama kafata nini hapo? Mtu kajiongelea yeye mwenyewe unaanza kumtaja Zama. Wasema mwanaume anamhudumia ipasavyo, unachaje kumpenda kupitiliza? Ndio maana anasema anampenda mume wake. Juma acha wivu. Yasema ila Juma demu mkali kama huyo ndo atakosa bwana kweli? Hebu acha kuwa na shobo zisizokuwa na maana. Kwamba demu kama Hamisa Mobetto kweli Juma Lokole, kwa kufikiria tu hata wewe atakoswa demu kweli? Atakoswa demu kweli? Unasema shoga yangu huwezi kujua ndani yake na Zamaradi huwezi kujua ndani yake siri inayopaa. Okay, siri inayo nyumba manake. Wanasema vile mtu akijitekenya kisha akacheka mwenyewe. Unasema ila Juma huyu dada kama mshashia bwana mmoja. Unamwandama sana, ka asiongee, asifanye chochote, unamkosoa tu yeye. Jamani, simwache. Sasa kwani na yeye si alizawadiwa range na ajauza kiwanja akajizawadia gari, bali alizawadiwa na mpenzi wake. Mastaa wa Bongo bana, ni changamoto mno. Sasa kwamba huyu dada yake Bushmeni ka mtu huwa anajiona sijui nani, lakini yuko vizuri all in all. Hongera sana Hamisa kwa zawadi hiyo uliopewa na mume wako. Kwa hiyo sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini mtapita nalo, lakini kama ndo mara ya kwanza umea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.